Tena kuna watu wenye kuhusika na mambo ya saikolojia.
Nimeumbuka mimi. Aibika.
Pasta wako.
Nilisema mimi, nilisema. Mama, hawa bazari kuna amini wenyewe utuko wanatokea. Sio kila bazari ndio kuaminia. Mimi sasa hapa.
Muhudumu, kuja hapo utayarishe mahali nani vitoto vizuri vitaikaa. Yaani wewe hutaki kucheza
Enjoy wewe mtoto wa kike.
Harakisha mhudumu. Viti viti viti.
Tumba.
Tumba. Tumba.
Tumesha.
Mhudumu.
Yaani leo
Ila msinibebe pasta wangu. Ndio mume wangu.
Mimi ni wa nyinyi nyote. Mimi ni fimbo ya kupiga kila ng'ombe.
Pasta, hapana,
Msikasirike bwana. Halafu mimi ni tembe ya kukuliwa na kijiji kizima.
Ah, pasta, mimi ni wako mwenyewe.
Yo. Piga.
Nilikwambia tangia mapema. Yale ukaza ito ya Ebenezeri. Tuko vizuri mama. Hii vitu kusha kusikia vinatokea pale. Mama, mimi sitakubali hili jambo mimi. Sitakubali na wote. Twende. Kwanza sasa nitampeleka huyu mtoto kule kwa ule pasteri wenyu, hata mgharamia kila kitu. Hii maisha magumu niko nayo hapa mama. Tena matatizo yajitokeza tena ya kufanya nini? Mama ndo naleta hivi vyote.
Leta zingine pale.
Pasta! Wow, pasta! Wow! Ah, yani leo pasta.
Ah, unajua nini niko natumia energy? Ni kwa sababu mimi pombe sikunywa, sikuzoea pombe. Ah, tunasikia na jina ni pasta. Sikuzoea pombe, ndio maana naona nakunywa.
Yaani wa kulaumiwa ni mimi. Mimi ndio nimemtuma pasta afanye kitendo cha unyama kama huu.
Ndio mama, usiniambie mtoto kule, hivi hata vingetokea. Vingetokea wapi? Eh?
Oh, okay, nakubali, naomba tumbebe kwa pasta, haina tatizo.
Lakini Mimi natumiaga naitia hapa kwa Prestige, watu wasijue wasifahamu.
Yaani pasta na akili timamu.
Tunaona hapa? Ndio hii hapa.
Okay.
Yaani natia ni hapa. Natia ni hapa na chopeka ili watu wasinifahamu.
Wasikufahamu.
Naanza weka ni huku chini.
Yaani kwa kifupi unatumiaga.
Alafu watu wanapotizama hapa wanawaza niko nakunywa energy, kumbe mimi ni kitu kifupi
Pasta.
Mbona kugonga vitu gonge kwanza pasta.
Sasa ya gonga hapa na wewe hapa.
Pasta leo afu leo. Kama sawa. Yaani leo pasta unanitoa kukoma. Unasikia nyimbo koma safa.
Oma sava.
Koma safa. Pasta. Pasta. Hivi uko unaniuzisha kucheza na wenzangu. Pasta sitaki.
Haupendi?
Ah, sitaki pasta. Nataka mie mwenyewe.
Unataka wewe mwenyewe?
Mimi mwenyewe pasta. Pasta mimi mwenyewe. Ah? Pasta anajua kucheza. Mmesikia hapo hivyo? Pasta. Hivi tuko tunacheza pia kanisani hamna. Hamna tena. Pasta.
Ai, nakupenda. Leo nafurahisha kweli.
Oma sava.
Yaani umesikia bura?
Ah.
Nimeshapata mume wangu pasta. Ah, pasta tena wote.
Afadhali ningesikia shauri yako. Ni mara nyingi uliniambia niende katika kanisa ya Aziasi na Minani, lakini nikakangania Pastor Bosco. Kwa kweli ameniaibisha. Bosco.
Hivi alikupatia hela ngapi mpaka ukakubali kufanyiwa kitendo cha vile?
10,000.
Ah? 10,000? Mungu wangu we.
Alinipa pesa akaniambia nikikuwa atanioa atanipa malkia wake.
Bosco.
Sogee. Sogee. Oh, leta 10 urudishe 4.
Mdumu ongeza glass.
Wewe mhudumu wewe kutosha kwenye kazi. Wewe unaenda mbali yangu. Moya nyuma, mwingine mbele. Hapa hapa. Wewe na wewe hapa bana. Wewe. Wewe hapo. Wewe unatoka wapi? Mbona napenda kucheza muziki sana nyinyi, lakini mbona mnanifurahisha? Nakana hata demo achana nako. Kuna uchokozi. Nataka nione rangi yangu ya ine nigeuke nyuma. Wewe leo.
Bakia.
Yaani enjoy.
Twende tucheze.
Come on.
Una uchokozi wewe. Chede wangu wewe.
Sawa. Kwa kisa alipenda vile. Anataka vita na mimi. Na ataniona, atanisikia. Moto itawaka. Twende kwake. Leo anakuawa. Pesa za gharama za hivi. Mimi mwenyewe nashindwa kujilisha, kujivalisha na kujikulisha. Akanipatia pesa hivi. Mama, mimi sitakubali. Twende. Twende huku. Mimi leo.
Hivi wife, unawaza nini kwenye maisha yako?
Asante kijana Mwenyezi Mungu. Na wazo ukisoma andiko la Mathayo, Injili ya Mathayo mtakatifu, mlango wake wa 24 unaanza kwa mstari wa kwanza kushuka.
Ndio. Ndio.
Yesu anasema mambo mengi pale juu ya wanabii wa uongo.
Gabriel, unabeba yote, ndakutenga katika kanisa langu, hata kwa mamako hutaongeza kukula wewe. Ndakutenga katika kanisa langu, sirudiaje.